Kwa nguvu na bidii. Usiseme wewe ndio ulikuwa mwerevu. Kuna werevu kama wewe hawajafika penye umefika. Lakini kama kuna kitu Mungu amekufanyia, ungesema tu ni neema jamani. Ungeshangilia kwa nguvu ukisema ni neema. Neema imeniweka penye imeniweka. Neema imenipea chenye niko nacho. Neema imenifungulia milango. Neema imeniinulia maisha. Neema imenipea maisha. Neema imenifanyia maajabu. Haleluya. Haleluya. Woo. Neema ni kifuniko chenye Mungu anakufunika. Wajomba wako wangekuua, mashangazi wako wangekuua, adui zako wangekuwekea sumu, lakini unaishi kwa sababu ya neema. Ulipita kwa njia za mikora sababu ya neema. Hiyo boma yako bado iko kwa sababu ya neema. Hata kama mzee wako alikufa bado unasomesha kwa sababu ya neema. Kuna mtu anaweza sema neema tu, aongee tu jamani. Neema ikupate ukishangilia. Ukishangilia neema ikuangukie. Neema ikutane na maisha yako. Neema ikufanyie maajabu. Neema ikujengee maisha. Neema ikuinulie maombi yako. Neema ikufanyie mambo makubwa. Tuketi nihubiri kidogo mwalimu. Mwalimu, hata wewe unajua ni neema. Kusoma kwako huo unanihadithia, unaniambia kulikuwa kugumu. Nimekuwa juzi nyanya akaniambia vile aliuza ng'ombe wa maziwa mkitaka kufanya mtihani. Wazuri walikufa, wenye nguvu waliisha, wenye uwezo walipotea, lakini wewe umepitia shida. Neema haimaanishi kwamba huwezi gonjeka. Huyu mtu alikuwa mgonjwa miaka 38, akakaa kwa birika miaka 38. Hiyo haimaanishi kwamba neema inatoa magonjwa. Naweza kuwa mgonjwa lakini bado ninapumua. Nyinyi si watu wazuri nyinyi. Naweza kuwa mgonjwa lakini bado ninapumua. Ninajua huwezi shangilia kwa sababu hujapona tumbo. Ninasema ninaweza kuwa mgonjwa lakini bado ninapumua. Haleluya! Ninaweza kuwa na ukimwi, niishi na ukimwi miaka 18, watu waseme niko na ukimwi, lakini bado nalea watoto wangu. Ungenijibu neema. Neema haimaanishi hauna ukimwi. Naweza kuwa sijaoleka, wananitusi niko kwetu, lakini nasomesha watoto. Sijui kama kuna mtu anaweza sikia mambo yenye naongea. Ai! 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 Mungu ameniambia neema haitoi magonjwa. Neema haiui huyo ushameji mbaya. Shemeji huyo mbaya anaweza kuwa kwa boma, anachoma nyumba, anakunyang'anya shamba, anatega watoto, anawatupia magonjwa, lakini hawatakufa, lakini hautaisha, kwa sababu kuna kitu inaitwa neema. Nahubiria nani leo mimi? Ni nani mwenye namhubiria? Sijui nahubiria nani hapa. Sijui nahubiria nani leo. Miaka 38. 38. 38. He was sick, lakini Mungu alikuwa anamlisha. Nataka nikwambie wewe mgonjwa mwenye uko hapa, umelala kwa kitanda lakini Mungu anakulisha. Oh my God. Kumbe mmeanza kujua chenye nahubiri leo. Ni kweli mzee alikufa, akakuacha na nyumba moshi imekula mabati.
Lakini leo umebadilisha hata mabati. Ungejibu na nguvu ni neema. Ungeniambia ni neema. Wanaweza kuwa bado wanalala hawa. Wanaweza kuwa bado wanalala. Hata mama Medic. Wacha alale. Huyu anaweza lala. Na mnaingizana miguu. Haleluya. Najua unasema huoni neema, unaniambia neema ingeponya huyo angekufa. Ninaweza fiwa lakini neema itanileta. Hata mimi babangu alikufa lakini neema. Praise Jesus. Neema, kama kuna watu wamelindwa na neema wangeshangilia tu Mungu. Neema. Neema, Pastor Victor. Neema. Neema tu jamani, neema. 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 Hebu keti kidogo tupige. Chairman, ati hii ni kesha ya tarehe 31. Tumejisanya hapa, si kwamba Mumias wamekuja wote. Mumias mko hapa wewe na pastor. Si kwamba Kakamega Lusu wamekuja wote. Wako hapa watatu na pastor. Si kwamba Ramula wamekuja wote. Wako hapa wachache na pastor. Si kwamba Main Church tumekuja wote. Tuko hapa wachache na pastor. Hapa si kwetu. Sijawahi kesha huku kufungua mwaka. Hii si himaya langu. Sub-chief wa huku si wangu. Sikujua nitapata kiwanja huku. Kama kuna mtu ameona neema ni mimi. Yes. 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 Najua saa hii. Haleluya. Ninajua saa hii walionilea kiroho hata saa hii kesha zao zimeanza kudidimia kwa sababu wameshafanya Happy New Year na saa hii wanalala, na mimi ndio ninaanza kuhubiri kwa sababu nini? Praise God. Kwa redio nitahubiri Warumi 6:1 na 2 leo asubuhi, lakini wacha niigusie. Biblia inaniambia sasa, kwa sababu tumeambiwa ni neema, kuna watu wametosheka na neema, na Mungu anasema nilikupea tu hii ikulee, kuvushe uende mbali. Kama mimi ningekuwa nimeridhika na Mzee Otieno na nimeridhika na wale watu watatu wanne, nisingesonga mbele, ile neema ingekuwa imeisha. Lakini ukipewa neema, Biblia inasema kwa Warumi 6:1 na 2, je, tutaendelea kuishi kwa dhambi kwa sababu kuna neema? Oh my. Nataka niambie mjane mwenye anasema kama si Mungu singelea. Mungu anasema sio kwa kulea peke yake. Nimekuja kuhubiria mama Patience. Usiseme nilisomeshwa kwa shida na wakauza shamba. Mungu anasema hiyo neema ilikuwa ikufunike kwa muda tu. Na nimekuja kuserve eviction notice. Nimekuja na notice ya kutoa mtu mahali na nimpeleke mahali. Neema ndio imekuwa ikikulinda. Umekuwa ukikula kwa neema. Ulijenga kwa neema, neema. Ulifungua huduma kwa neema. Lakini Mungu anasema saa ya neema imeisha.
Yeah. Mungu anasema saa ya neema imeisha. Kama kuna mtu hajashangilia neema, Mungu ananiambia saa ya neema imeisha. Unapata hiyo sasa? Unapata vile naishikanisha? Unapata vile naishikanisha? Kwa sababu Yesu vile anakuja kumwambia, nataka utoke hapa. Saa ya neema imeisha. Umekaa hapa 38 years, saa ya neema imeisha. Wewe mwenye umekuwa ukiokoka kimungu Mungu, saa ya neema imeisha. Yesu amekuja kukuambia toka.